Yawezekana hii ndo ikawa ndo wanaita kwamba Mbosso sasa hivi unyonge basi. Mbosso kupitia Instagram page yake ameamua kumjibu Babalevo pamoja na Diamond baada ya maneno kuwa mengi kuhusu kuandikiwa ngoma yake ya Power. Tunakumbuka namna gani ambavyo Babalevo alianza kwa kuvujisha, kwa maana clip ambazo Diamond alionekana kutoa ushirikiano katika ngoma hiyo ya Power. Na kupitia, nataka nianze kwanza mwanzo alafu baadaye nije nikusomee kile ambacho alikuja akamjibu Diamond na nini, kwa sababu inawezekana labda usielewe kile ambacho kimeanzia. Ilianza Babalevo alienda kucomment kwenye peji ya Mbosso akaandika tupe melody yetu, afa akaweka emoji za kucheka. Mbosso akamjibu akamtagi pale Babalevo Babalevo, akaandika mbona tuna ugomvi mkuu, shida nini? Ulitaka nikubali nimeandikiwa wimbo wangu 50% na ukweli haupo hivyo. Nahangaikia ukubwa wangu, kwa nini nidogoshwe na au sipaswi na mimi kukua? Kama shida ni melody au kunipatia kipande, mimi si pia sijawahi kuwa na mchango wowote katika kazi zenu, au nilipaswa pia niseme nyimbo nilizochangia na niseme asilimia ni mara ngapi nimekuwa mwingi wa kushukuru kwenu? Natakiwa nishukuru vipi au nishukuru hadi nikufuru? Tumeishi vizuri kwa amani na upendo. Haya mapokezi yasipoteze udugu wetu wakuu. Hizi ni nyakati tu zitapita na mwingine pia atafanya vizuri. Mimi ni mdogo wenu, nikifanya vizuri ni taswira nzuri ya malezi mazuri niliyoyapata kutoka kwenu. Ameandika hivyo Mbosso wakati anamjibu nani, Babalevo pia. Na ukiangalia katika kile alichokuwa anakijibu unaweza kuona pia kuna chembe chembe ya namna fulani hivi ambavyo alikuwa anajumlisha pia na Wasafi. Masaa kadhaa baadaye Diamond alikuja akaandika hivi: Babalevo, wewe ni kijana mwenzangu na naheshimu nafasi yako, ila unapoelekea unanilazimisha kukaa mbali na wewe, maana unafanya nihisi kuna ajenda nisiyoijua unaitengeneza. Akamtagi pia Mbosso. Mbosso, una uhakika una haki ya kutopendezwa, kuchukia na kureact kwa namna yoyote unayohisi. Ni sahihi unapokosewa, ila naomba usinijumuishe kwenye ujinga wa Babalevo, na nadhani tushaliongea hili na si mara moja wala mbili tena, kwa ushahidi na mifano. Na waheshimu, naombeni heshimuni heshima ninayowapa, ila kama mna ajenda nisiyoijua kupitia kivuli changu na mioyo yenu inawaambia ni sahihi mnayoyafanya, haya endeleeni. Baada ya ujumbe huo wa Diamond, Mbosso pia naye alimjibu Diamond kupitia Insta story yake, andikaje: mimi na Babalevo wapi na wapi, hatukutani, hatufanyi kazi pamoja, hatushindi pamoja na wala hatusafiri pamoja. Akaweka emoji fulani kama ya kushangaa. Tusizunguke mbuyu, mtu pekee wa kumkanya Babalevo ni wewe bro, sio mimi. Na ukiamua kumkanya serious ataacha tu. Nimetumia neno serious sio kumkanya na baadaye kwenda kumchekea kwenye comment. Sijawahi kukuvunjia heshima na sitakuja kukuvunjia heshima. Mchango wako kwenye maisha yangu ni mkubwa mno. Nikisema leo nisikosee hata Mwenyezi Mungu, nikisema leo nikukosee hata Mwenyezi Mungu hawezi kunibariki. Heshima yangu kwako ni mpaka siku na kufa. Ameandika hivyo Mbosso kupitia page yake ya Insta story wakati anamjibu Diamond kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Pengine hasa unachokiona between kati ya Mbosso, Babalevo na Diamond, unavyoona wewe ni nani hasa unazoona anaweza kuwa na makosa katika hili? Niambie katika sehemu ya comment pia, na wewe uniambie pengine hasa mwisho wa hiki ni nini hasa unadhani Mbosso kureact na Diamond kureact, kwa maana kuenda kuyazungumza katika mitandao, kuandikiana katika Insta story pia, wanatengeneza kitu gani hasa? Na unaona pengine hasa sasa katika hili pia tunaweza tukategemea sasa Mbosso na Wasafi ndio over, kwa maana ya mwisho sasa, kwa maana hata ile kupeana respect, kushirikiana katika kazi, inawezekana ndo mwisho pia kwa maoni yako pia. Na nadhani pia sasa itakuwa Diamond labda akaacha kutoa ushirikiano labda kwenye ngoma za Mbosso na Mbosso ikawa ndo hivyo pia, kutokana na hichi ambacho kinaendelea. Niambie kabisa kwenye hili una maoni gani katika hili? Hii ni Bongo Plus TV, asante kwa time yako.